Rasilimali watu nzuri, heshima na tabia njema, ina maana kila wanalolifanya utaendelea wewe kuandikwa mpaka utakapofufuliwa. Si ndivyo Qur'an inavyosema? Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu, hakika sisi, si ndivyo? Nuhyi al-mauta, ndio tunafanyaje? Tunahuisha vile vilivyofanyaje, vilivyokufa. Mkiwa mnafanya sana maasi, na maana nyinyi mmefanyaje? Mmekufa. Wakija wanazuoni wakakemea yale maasi, na maana mnafanyaje? Sasa Mwenyezi Mungu hupa wahai vile vilivyofanyaje, lakini wanaktubu ma qaddamu wa atharahu, tunayaandika na kuyasajili yale yote walioyatanguliza, min aqwali, kutokana na maneno, wa af'ali, na vitendo vyao, wa afkari, na fikra zao, na kila jambo tunaliandika hivi. Lakini nini? Wa atharahum, pamoja na nini? Na athari zake. Athari si mnajua fi ilmu al-mustalah, sayansi ya hadithi, si mmesoma? Huwa alama, mithlu alamatu shay, si ndivyo? Yani nikikanyaga hapa ikabakia nyayo, ndio nini? Ndio athari. Maana yake nini? Maana yake kwamba wewe ukifanya jambo baya ukaacha rasilimali ya watu wabaya wakafanya maovu, yale maovu yataendelea kufanyaje? Yataendelea kuandikwa. Ukiacha rasilimali ya watu wazuri wakafanya mambo mema, yale mema yataendelea kufanyaje? Yataendelea kuandikwa. Sasa jiulize mpaka hapo ulipofikia wewe katika familia yako mnaishije? Unaishije na watoto zako ambao ndio rasilimali watu, si ndivyo? Unaishi nao vipi? Wanamjuaje Mwenyezi Mungu? Wanamjuaje Bwana Mtume Muhammad? Wanamjuaje? Halafu angalia mchango wako wa dini katika jamii yako, umefanyaje? Athari gani umeiacha? Alamatu shay, si ndivyo? Yaani nikikanyaga hapa ikabakia nyayo, ndio nini? Ndio athari. Maana yake nini? Maana yake kwamba wewe ukifanya jambo baya ukaacha rasilimali ya watu wabaya wakafanya maovu, yale maovu yataendelea kufanyaje? Yataendelea kuandikwa. Ukiacha rasilimali ya watu wazuri wakafanya mambo mema, yale mema yataendelea kufanyaje? Yataendelea kuandikwa. Sasa jiulize mpaka hapo ulipofikia wewe katika familia yako mnaishije? Unaishije na watoto zako ambao ndio rasilimali watu, si ndivyo? Unaishi nao vipi? Wanamjuaje Mwenyezi Mungu? Wanamjuaje Bwana Mtume Muhammad? Wanamjuaje? Halafu angalia mchango wako wa dini katika jamii yako, umefanyaje? Athari gani umeiacha? Halafu kama umeacha athari mbaya mpaka hapo ulipofikia, umedhihirikiwa na hizo alama zilizokwisha tangulia, jiulize unafanyaje mabadiliko yake kwa kupitia mwenzetu tuliokuwa naye ambaye ameondoka, tulikuwa tunaishi naye. Katika aya alizosema msomaji anasemaje? Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika yule ambaye ufalme uko katika dhati yake. Ufalme uko katika dhati yake. Nani? Alladhi khalaqa almauta wal haya, ambaye ameumba nini? Ameumba umauti na akaumba nini? Akaumba wahai.
Liyabluwakum, ili akufanyaje? Akujaribuni, akutazameni, ayyukum ahsanu amala, ni nani atakayefanya matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuficha kifo ni kututaka sisi wote tujue kwamba kifo hakina taarifa, na madam kwamba hakina taarifa, ina maana kwamba hatuna muda wa kupoteza katika maisha ya anasa, bali kila dakika na